Then societies also have their land. So we're just negotiating it out. Actually, we just we don't want actually to push them out of the land, but we are struggling to ability of the project. Yeah.
How big a
Acres. But you only need a quarter or less for that facility. Yeah. Just almost similar, because our interest is just to get that fecal sludge. Yeah, bring this the sewage, what have you.
You got the ground. You change the design even of the stakes.
Pamela Bundi, nimesimamia mradi unaoitwa Finish Mondial hapa Kenya. Finish, jina Finish linasimamia Financial Inclusion Improves Sanitation and Health, na tumekuwa tunaendeleza huu mradi hapa Kenya tangu mwaka wa 2013 kwenye kaunti ya Busia na Kilifi, na kuanzia mwaka jana Agosti tuliweza kuenea katika kaunti zinginezo za Meru, Embu, Kitui na Tharaka Nithi. Hivi leo tumekuwa hapa Vihiga County na tumekuwa na mkutano kuhusu kueneza mambo ya usafi hapa kwenye kaunti ya Vihiga kwa kueneza ujenzi wa vyoo kwenye vyumba vyetu kule mashinani. Tunajua kwamba magonjwa mengi yanasababishwa na ukosaji wa choo ama vyoo vyema, kwa kuwa vyoo vile vingi kukinyesha vinaporomoka, vingi vimejengwa vibaya, kwa hivyo vinachafua maji yetu na watu wanakuwa wagonjwa. Hasa huu mradi wetu vile unafanya unaeneza ujumbe kwenye community zetu kule mashinani na pia kwenye in the cities na towns ya kuwa watu waelewe kwa nini wanahitaji vyoo vyema kwenye manyumba yao, kwenye shule, mbona watoto wanahitaji vyoo vyema.
My name is Valentin Post. I'm the CEO of Finish Mondial. Finish stands for Financial Inclusion, Improved Sanitation and Health. And I'm one of the co-founders way back in 2009 when we started in India. We started with an insurance company, a bank, a government, an NGO, a research institute and a microfinance institution. And together we were trying to solve part of the sanitation crisis, which was that time in India. And our idea was, can we learn from the private sector? Can we learn from the consumer organizations how to get into the mass mobilization and mass communication and mass desire for the products, in our case, a toilet. So everyone in Kenya or in India even at that time, they have a mobile phone, whereas very few people had a toilet. So obviously we're doing things wrong. So we started looking at what can we do right, what can we learn from the multinationals. So we are embarking in Vihiga County to start with a school sanitation program, and particularly for the small ones, the early learning centers. And that is very excited to do this with the government. We're firming up the deals, we're firming up the agreements, and we are confident that before the end of the current year, that is 2019, we would be doing something together, we would be working together, and some people would see in some pockets already results on the ground.
Kwa majina naitwa Dominic Luvavo, nikiwa afisa mkuu katika idara ya maji na usafi kaunti yetu ya Vihiga. Kama kaunti tuko na furaha kwa sababu tuna mpangilio haswa. Tumenunua shamba ekari 6.9 kule Luanda South ambayo tunaenda kuweka factory ambayo itakuwa inatengeneza, inabadilisha huu uchafu kuwa mbolea, na hiyo mbolea itatumika kuuza kwa wananchi katika bei ambayo tunaita subsidized, bei kidogo. Pia kaunti hii tuna furaha kwa sababu kupitia kwa shirika la Water Trust Sector Fund tumeweza kupata ufadhili na tunatafuta shamba ambalo tutajenga ile facility inaitwa Decentralized Treatment Facility. Bado tunajaribu kutafuta shamba, lakini tumepata approval kutoka kwa hiyo Services Fund Kwamba tutapata pesa tujenge hiyo facility. Ikifika mahali tutakuwa tunatoa ule uchafu katika zile vyoo, tunabeba na hizi exhausters na tunaleta kwa ile DTF, inamwagwa pale, natengeneza sludge. Hiyo sludge tunabeba tunapeleka kwa ile factory yetu, natengeneza watu mbolea. So for kaunti hii hatutaenda kwa njia ya kununua mbolea ambayo imetolewa ile organic. Tunataka ile ambayo imetoka kwetu kwa uchafu, na tunatengeneza hiyo mbolea inakuwa ya maana, na tunapanda mboga, napanda mahindi na watu wanakula chakula ambayo iko safi sana.